Vile mnaona hawa National Police Service, askari wetu wa akiba wanataka kuja kupitia mbele ya mheshimiwa na wakiongozwa na Parade Commander Albert Koech Kemei, na vile nilitangulia pia kuwaeleza, mnaona wamegawa vikundi vinne, zinaitwa squads. Four squads, na kila squad iko na squad commander. Squad commander wa squad 1 ni Joseph Kigoti. Alafu squad commander wa squad 2 ni one James, I mean, Job Kibet Kiptoo. Alafu yule mrefu mnamwona, squad commander wa squad 3 ni Charles Kipkwe. Alafu the last but not the least, squad commander wa
Mnaangalia wamefika wapi? Ui, ui.
Na kutumia bunduki. Sawa sawa. So sit back and relax. Relax and watch. So tumesema hapa kwa hii session ya presentation, kuna weapon mastering. Hapa tutapata kuona kutoka kwa hawa askari wa akiba ile maarifa wamepata mambo ya kustrip bunduki. Kustrip bunduki ni kufungua hiyo bunduki, hizo parts zake, wakiwa na purposes ya kuiosha, pia kuangalia parts kama ziko sawa na vitu kama hizo. Hiyo ndio inaitwa stripping. Kustrip bunduki ama kubomoa kwa lugha ingine tu. Mnaona wanafanya kwa wepesi haraka sana kwa sababu washapata maarifa ya kutosha, wamefanyiwa training ya kutosha. Wamemaliza. Karibu.
Wanamalizia, wa pili wa mwisho ndio hao wanamalizia. Wako na ustadi na wepesi wa kufanya hiyo, sababu hiyo ni minor exercise. Alafu sasa hii tuna ile unavyoona hii squad ya kwanza wameanza kuassemble hiyo bunduki na kufill magazine, wanaweka risasi kwa hiyo magazine wakiwa wanajiandaa kwenda kazi. Naona wamejaza magazine. Hiyo ni squad 2 ndio sasa wanafanya vile squad 1 wamefanya hiyo exercise ya stripping bunduki, kufungua bunduki, tuone kama wanajua sehemu tofauti tofauti ya bunduki. Unajua ile bunduki ni chombo chao cha kazi, kwa hivyo lazima wafanye kumaster chombo chao cha kazi. But it is not the only tool of the tool that police officers use. This is just but one of the tools. Bunduki inatumika katika hali ya kivita. Kuna wakati mwingine hatuhitaji kutumia bunduki. Ndio hao wanarudisha kila sehemu nafasi yake, ndio hiyo bunduki ikuwe tayari kwenda kutumika katika hali ya kazi ama hali ya kivita, in the worst case scenario. Lakini kwa polisi tunajua ni vitu ambazo zinatokeanga kwa sababu we usually face an enemy who is at times armed. Wa kwanza kumaliza, unaona amesonga mbele. Sasa kwenye wanaelekea ni mambo ya target acquisition. Tayari assuming ili zile target ni adui, tunataka tuone kama wanajua kulenga adui shabaha. Kwa mfano, hiyo sehemu unaona ya white inaitwa bull, inaitwa bull. Kwa wale wanacheza darts wanajua. So sharp shooters wana aim hiyo bull. Tunaona wote wamepata kweli. Najua pahali mumeketi hamwezi ona, lakini kama uko na binoculars ama umevaa specs vizuri kama mimi unaweza ona. Naona wote wote wamepata. Hawa askari wetu wa akiba wamefanyishwa training ya kutosha na kweli tunaona wamehitimu, ndio maana tukaandaa hii hafla ya pass out. They are tried and tested, but we also want to confirm if indeed they have what it takes. Wameenda kwa target kuconfirm kweli kama wamepata. Ukipiga risasi unafanya kitu inaitwa follow through na unaenda kwa target kuconfirm kweli kama umepata. Hata adui humpigi risasi na unaanza kurudi nyumbani, unaenda mpaka mahali huko uconfirm kweli kama umempata. Usirudi nyumbani kuambia watu area ni salama na hujui kama umempata adui. Wale ambao kwa bahati mbaya wanaweza kuwa hawajapata target wanafanyiwa training ya kutosha, wanarudia mpaka tuhakikishe wamepata training, kwa sababu hatuwezi bahatisha kupatia askari bunduki kama hawezi pata target.
Naelekezwa na MC mwenzangu, kwa nini mnaona wale wanainama? Wale ni wale pengine hawajapata hiyo bull kabisa, wanafanyishwa mazoezi kidogo. Tunaweza sema ni punishment, lakini si punishment. Pande ingine unaona vyombo zile mahali ile maguo ya kutandaza ndio inaondolewa, ndio tuweze kufanya the next exercise ama the next presentation ambaye itakuwa ni kitu tunasema kwa kimombo field craft. Hawa National Police Reservist kazi yao itakuwa ni kwa field sana sana, sio kulinda villages mahali hawa majahili huwa wanavamia mara kwa mara, aka the bandits. Majahili ndio hao majangili ambao wanavamia sehemu zetu kukuja kuiba ng'ombe na kujeruhi wananchi. So hawa NPRs watakuwa katika harakati ya kusaidiana na vitengo zingine za usalama katika kuondoa wale majahili. So tutaona kwa hiyo field craft ni vita vya nyikani, vita vya nyikani.